Ninaomba kama inawezekana, mkuu wa mkoa ameshauri tuandae timu kutoka zoni ya Kariakoo, kila sekta ziende. Ushauri wangu, hizi sheria haziko kwa ajili ya Kariakoo, ziko kwa ajili ya Tanzania. Kama itawezekana, tunahitaji walau mwakilishi mmoja mmoja ambaye amepitishwa kwenye kila mkoa kama itawezekana, ama kila wilaya. Lakini tukisema tuende kuchukua sisi watu wa Kariakoo peke yake, huenda tusiweze kuwasemea yote ya nchi nzima, kama itawezekana.
Yao. Mambo ya siasa kwenye biashara zetu hatuhitaji. Siasa haina impact kwenye biashara zetu, kwa sababu kama ni mkuu wa mkoa alishakuja, kama ni mkuu wa wilaya alishafika hapa, sio kwamba hatumjui. Na hili hata waziri mkuu sio kwamba hajui. Mwigulu Nchemba alikuja akakaa pale pembeni kwa Sostene. Uongo kweli? Alitoka na nini? Sana sana tunapata maumivu ya biashara kwenye mioyo yetu. Niwaambieni kitu, kutenga shilingi 300,000 pale nyumbani kwako, kufunga hili duka wiki moja nzima, haileti, yaani nafunga na mabadiliko yatakuja. Mkifungua tu ndo biashara imeisha. Cha msingi waende wakaunde kamati, wakae kwenye kamati zao. Sisi maduka yetu tunafunga mpaka hiyo kamati ije turidhiane nayo, lakini kikubwa tunataka tuonane na Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Mwenyekiti kama mwenyekiti huyu hapa hawezi kutoa go ahead moja kwa moja kwamba tufunge maduka. Lakini mimi nakwambia kitu kimoja, sisi tushapigwa sana hapa. Na nia yetu ilikuwa kwamba tufunge maduka. Tushaongea na viongozi wote toka 2014 mpaka leo. Tunachosema ni hivi, mimi nataka niwaambie kitu kimoja, watu wengine hapa wanaogopa ogopa sana. Mimi niko tayari kufa kwa ajili yenu ili niandike kwenye kitabu. Ili mimi mtanikumbuka tu kwamba alikuwepo mtu mmoja alitusemea. Umeelewa? Lakini mimi nasema hivi, naomba tusifungue maduka mpaka aje Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Aje Mheshimiwa Suluhu Samia Hassan. Nje ya hapo. Na niwaambie ndugu zangu, tukikosea kwa hili, hawa jamaa watatuchapa sawa sawa. Watatuchapa kweli kweli.
Yangu. Kwa hiyo unapoulizwa una wafanyabiashara wangapi unaongoza kwenye database muonekane. Jambo la pili, msimamo wenu ndio msimamo wangu. Mimi kwenu ni messenger tu, na nikiitwa na kwenda, nikiulizwa najibu, nawaambia nendeni mkawa. Ndio maana meza leo imehamia hapa. Yatakayotujiri huko mbele ya safari, nawaambia twendeni wapi. Kwa hiyo mimi msimamo wenu ndio msimamo wangu mimi. Assalamu alaikum.